Mwaka 1998 katika moja ya kijiji tunakutana na baba yupo na binti yake. Baba huyu anaitwa Obia na binti huyu anaitwa Ashionye. Obia akamfundisha kila kitu Ashionye kuhusu nguvu za giza kupitia kitabu chenye mwongozo wote. Obia akamfundisha kila ukurasa uliopo kwenye hiko kitabu kasoro kurasa moja tu, akidai ni hatari sana kwa Ashionye kujua maana yake. Wakati baba akizidi kumsihi hayo yote binti yake, ghafla zikasikika sauti nyingi zikiambatana na vicheko, kwa sababu Obia ana karma ya kujua na kutambua nguvu za giza. Akajua kabisa hapa kuna jini ameshaingia. Akiwa na taa yake ya chemli, akajaribu kuangalia kila kona ili ajue ni wapi hiyo sauti inapotoka. Ghafla Ashionye akamuita baba yake, huku macho yake yakiwa yamebadilika. Ashionye akiwa kwenye hali ya utofauti akamuonesha baba yake ilipo hilo jini. Obia alivyoliangalia tu akajua kabisa huyu ni jini mbaya amekuja kuwatembelea hii leo. Akageuka nyuma na kumtaka Ashionye akimbie akajifiche chumbani. Baba akajipaka dawa zote alizonazo ili apambane na hili jini. Wakati huo akiliambia, hawezi kumchukua binti yangu. Jini liko zake limetulia likimwangalia Obia anavyojimaliza. Obia alivyotaka tu kulisogelea jini, jini likaanza kuvunja mkono wa Obia taratibu bila shida yoyote. Huku kwa Ashionye, kibaraka cha jini kikaja tayari kabisa kumtoa kafara Ashionye. Ashionye akapiga ukunga akihitaji msaada kutoka kwa baba yake. Obia akaliomba jini limwachie mtoto wake na badala yake amchukue yeye. Kila kibaraka kikaruhusiwa kimwachie Ashionye. Ashionye akalipinga hilo. Obia akampiga kimbora kizito Ashionye ili apitiwe na usingizi. Shughuli ya Obia ikawa imeishia hapo. Ashionye alipozinduka kutoka usingizini na kukuta baba yake ameenda na maji, akachukua mikoba ya baba yake na kukimbia mbali. Baada ya miaka 20 kupita, tunakutana na Ashionye akiwa jijini London nchini Uingereza. Kamaliza kumpunguzia kichupa mzungu fulani hivi, ikabidi huyu mzungu amuulize Ashionye, hizo tattoo ni nzuri sana, umezichorea wapi? Ashionye hataki maneno mengi, akamwaga mzungu huyu na kusepa zake. Huku kuna Bisho kang'ata sikio, analalamika kwa mchizi aitwaye Marv kuwa katika kazi ya leo anabidi alipwe mara mbili zaidi, maana ameumizwa na mteja na ilibaki kidogo tu atafunwe masikio yote mawili. Kumbe Marv na Ashionye ni wafanyabiashara, wanaenda kwa watu wanaosumbuliwa na mapepo, kisha Ashionye anawatibu kupitia elimu ya nguvu za giza aliyorithishwa na baba yake. Alafu Marv ndiye mwenye hizo connection zote za wateja. Haya, tuje sasa, ilikuwaje mpaka huyu Bisho akatafunwa sikio? Kumbe walienda kwa mteja mmoja, wakakutana na demo na mapepo kinoma, vampire sio vampire, zombie sio zombie. Ashionye akamchapa na kitu kizito kwanza, akampulizia vumbi la dawa, kivuli cha mapepo kile pale, akajichana kiganja, kisha damu yake akaichapa kwenye komwe la mwenye pepo. Ashionye akaomba kwa kilugha chao mpaka pepo likatoka. Mida ya usiku tunakutana na mwanasiasa aitwaye Magnus. Magnus anaongea na simu na mmoja wa pambe wake akimpa mrejesho kuwa wachungaji wamefurahi sana kwa mzigo waliopewa. Wakati anaongea na mpambe wake na simu ya demu aitwaye Sandra ikaingia. Huyu Sandra ni kimada chake cha pembeni. Magnus akawa anaziona simu za Sandra lakini anazikata. Sandra akaona mchape message Magnus akimwambia, tangia uniachie madudu yako ndani mwangu mpaka leo mwezi umepita sijaona siku zangu. Aha, Magnus akaona usinitanie, akamlima block. Magnus akajicheki mkononi, kumbe ana bonge la donda kudededeki. Mara akaanza kusikia sauti ya mwanamke ikimwita. Kucheki kwenye side mirror, kuna binti anatapika kama kile kile alichokuwa akiambiwa na Sandra kupitia text. Magnus akatoka nje ili akampe msaada, lakini alipofika nyuma ya gari, alipomwonea huyo binti, cha ajabu hayupo. Magnus akaanza kupata hofu, akarudi kwenye gari. Alipoingia kwenye gari kuangalia siti ya nyuma, yule binti huyo hapa, na kabadilika macho. Kilichofuata sasa, subiri nitakwambia. Mida mida, kuna hawa mtu na demu wake wapo kwenye gari wamemisiana kinoma. Si unajua tena vijana wakijua hamna macho yanawatazama, wakaanza kunyanduana. Safari yao haikufika mbali sana. Magnus akaja dirishani mwa gari yao, lakini akionekana ana majeraha sana na Akiomba akihitaji msaada. Mchizi akatoka nje ya gari ili aangalie anawezaje kumsaidia Magnus. Ghafla Magnus akachukua kisu na kujichinja yeye mwenyewe. Leo tunakutana na jamaa aitwaye Dari. Yupo kwenye hali ya simanzi sana, akiangalia videos zilizopo kwenye simu yake, na inaonekana kabisa huyu atakuwa ni mpenzi wake na kuna kitu kimemkuta. Sawa, tutajua, tusubiri kidogo. Dari amekuja kumtembelea mdogo wake chuo. Dogo huyu anaitwa Sami. Basi Sami na Dari wakapiga story mbili tatu. Sami akamwomba Dari aende nyumbani kwao kwa ajili ya chakula cha usiku. Dari akalipinga hilo. Sami akamlazimisha sana Dari na mwishowe Dari akakubali. Basi ule muda aliokuwa akiutamani Sami ukawa umefika. Mama Sami ambaye anaitwa Isioma yupo na bwana wake ambaye ni mzungu. Bwana huyu anaitwa Ras. Isioma ambaye ni mama yupo kwenye meza ya chakula pamoja na binti zake ambaye ni Sami pamoja na Timi. Sami hana shida kabisa na penzi la mama yake na Ras, lakini sio kwa Timi. Ikabidi Timi amuulize Ras, hivi una mpango gani na mama yetu? Ras akamuuliza mama mtu, kwani hukuambia? Ghafla kuna simu ya muhimu sana ikaingia kwa Ras, hivyo ikabidi aende pembeni akaipokee. Alivyotoka mzungu wa watu, Timi akamuuliza mama yake, imekuwaje mpaka leo hajawaambia chochote kwamba anakaribia kuolewa? Mama akajitetea kuwa alikuwa akisubiri watoto wake wote watatu wawepo kisha ndiyo aseme ni nini alichokipanga. Mzungu aliporudi, Waafrika wenzetu wakazuga kama hakuna kilichotokea. Ghafla hodi ikasikika. Sami akawahi haraka haraka akiamini huenda atakuwa ni kaka yake ambaye ni Dari. Kufungua mlango, kumbe ni polisi na wanayemuhitaji ni mama yake ambaye ni Isioma. Isioma mwenyewe alipokuja wakampa taarifa za kusikitisha sana kuhusu mume wake ambaye ni Magnus. Mida mida kaka mtu ambaye ni Dari akawa amewasili. Timi akaenda kumfungulia mlango na kumpa taarifa kwa kilichotokea juu ya baba yao. Baada ya miezi kadhaa kupita, Ashionye yupo zake geto, kila akiangalia viakiba vyake akianzia benki mpaka kwenye kibubu, hakuna hata punje zaidi tu SMS za benki za kurudisha mikopo zikaingia. Manzi ikajituliza maumivu na pafu kadhaa za sigara. Akiwa amechill akasikia hodi, kwenda kufungua ni manzi inayoitwa Holly ikiomba msaada kwa Ashionye kwa maana anajihisi ana mapepo wachafu, na kuhusu malipo atamlipa akipata pesa tu. Anaomba amsaidie kwa maana hataki kumdhuru mtu yoyote. Ashionye akiwa anazungumza na Holly, ghafla sura ya Holly ikabadilika na kumwomba Ashionye, ole wako umguse, huyu ni wetu. Da, Ashionye akabidi aachie mwanaharamu apite, akakata kabisa kumsaidia huyu dada. Usiku nyumbani kwa kina Isioma, watoto wake ambao ni Sami yupo zake chooni akikata gogo, Timi amelala 444. Jini likaja likaanzia kwa yule ambaye anakata gogo ambaye ni Sami, kisha likaja kwa Timi aliyopo usingizini. Sami akapiga ukunga, akaja kumuonesha mkono wake dada yake ambaye ni Timi. Kumbe Timi anayemwangalia mdogo wake na yeye ameng'atwa. Huku kwa Ashionye amekuja kutembelewa na Mavu na anampa habari nzuri kuwa kuna kampuni ya filamu inayohitaji ifanye naye kazi kwa kumrekodi akiwa anaondoa watu mapepo, na wapo tayari kumwaga pesa nyingi kwa ajili ya kazi hiyo tu. Wakati Mavu anaongea na Ashionye, simu ikaingia kwa Mavu na ikimuhitaji Mavu ampe simu Ashionye ili aongee naye, lakini Mavu akakataa hilo na kukata simu. Ikabidi Ashionye aulize huyo ni nani. Mavu akamwambia simjui ni nani, lakini jina lake la kwanza ni la Kiafrika na jina lake la mwisho anaitwa Williams. Ashionye akamtambua huyo na kusema huyo anaitwa Isioma Williams, huyo ndiye aliyefanya mimi leo hii nipo jijini London nchini Uingereza. Leo Ashionye akakutana na Isioma. Kumbe Ashionye na Isioma wanajuana. Ashionye aliletwa na Isioma nchini Uingereza akiwa mdogo sana, lakini baada ya kuishi naye kwa miaka kadhaa wakamfukuza wakiamini atakuwa amelaaniwa na mababu zake. Hivyo leo Isioma akamwomba radhi Ashionye kwa yote aliyowahi kumtendea. Ashionye hataki story, akamwambia Isioma nionyeshe ulipong'atwa, na Isioma akamuonesha.
Huyu mama kaoza. Lakini Ashionye akaomba pewe muda na Isioma ili afikirie kisha atamrudia. Ashionye akarudi zake getoni akiwa anajipoza na kinywaji, akaona taarifa ya habari ya mtu kujiua. Alivyoangalia vizuri ni yule dada aliyewahi kumgongea mlango miezi kadhaa iliyopita akihitaji msaada wa kutolewa mapepo, na yeye Ashionye akagoma. Leo Isioma yupo na Ras katika nyumba ya Ras, kwa sababu Isioma aliona nyumba waliokuwa wakiishi ni kama ina mauzauza. Ras akawa na msii Isioma labda wajaribu kwenda kwa wataalamu wa afya waliopo nje ya nchi, huenda hiki kikawa ni kirusi kipya ambacho wanasayansi bado hawajakigundua. Lakini Isioma akalipinga hilo na kumwambia Ras kuwa mtu pekee anayeweza kulitibu hili ni Ashionye. Wakati wanazungumza hayo, gari ya watoto wa Isioma ikaingia. Sami, Timi na kaka yao ambaye ni Dari wameungana pamoja na kuanzia sasa hivi wote wataishi pamoja. Baada ya masaa kadhaa kupita, Isioma akawaita vijana wake wote watatu na kuwaambia kuwa maneno yote aliyowahi kuwamezesha kuhusu Ashionye anaomba yafutike kuanzia sasa. Na Ashionye mwenyewe akafika kwenye makazi mapya ya familia ya Isioma na akambatana na Marv. Kabla hawajaingia ndani, Ashionye akachukua damu yake na kuipakaza kwenye gari ikiwa ni sehemu ya ulinzi. Wakiwa ndani, Ashionye akawaelezea familia ya Isioma kuwa vidonda walivyonavyo ni alama ya jini kwa mawindo yake. Ras akaona haya ni maigizo sasa. Marv akakerwa sana na mitazamo ya Ras kwenye kazi ya Ashionye. Wakati wameacha mamilioni ya pesa za makampuni ya filamu na badala yake wamekuja kwa watu wasio na fadhila. Ashionye akasema hawezi kabisa kuondoka kwa sababu hii ni kama familia kwake. Marv akasema zake. Leo Isioma yupo zake anakimbia kimbia. Akafika sehemu akaona pumzike kidogo, wakati anataka kuvaa kofia ili aendelee na mazoezi. Ghafla akasikia sauti ikimwita Isioma, Isioma, ila akiangalia huku na kule hakuna mtu yoyote anayemuona. Akaona usinitanie, akakimbia zake. Alipofika katikati ya daraja akalikuta jini limesimama. Isioma akapagawa asijue cha kufanya, kisha jini likampa likizo na likasepa zake. Huku Ashionye anatoka kuoga akamkuta Timi yupo na bisu lake. Timi akauliza, ili bisu ni kwa ajili ya ulinzi wako? Ashionye akamjibu kuwa hili ni bisu la baba yake. Timi akasema mama yao ambaye ni Isioma amewambia mengi kuhusu baba yake ambaye ni Obia. Kwa hakika Obia apewe maua yake. Kisha Timi akaendelea kwa kumwomba radhi Ashionye kwa yote mabaya aliyowahi kumfanyia hapo kabla. Ashionye akakunjua moyo. Jioni ilipofika, Ashionye akaanda mazingira yake ya kufanya ibada ili ajue shida ni nini, lakini hakuwa peke yake, akawaita watu wote. Dari akaleta ujuaji, akaondoka zake. Isioma akamfuata Dari na kumuomba aache ujuaji. Ashionye ndiye anayejua tiba ya yote haya. Mama akamuomba Ashionye ampe muda kijana yake atakaa sawa. Dari alivyotoka nje akiwa na mahasira yake, akaja mdada mmoja aliyevaa gauni jekundu akihitaji msaada, lakini kumbukumbu zetu zinatuambia huyu dada ndiye yule jini aliyemtokea Isioma pamoja na Magnus. Dari akamleta huyo dada moja kwa moja kwa Ras kwa maana anahitaji kusaidiwa. Ras akamuuliza Dari kama akili yake ipo sawa, kwa maana huyo mtu anayemzungumzia hayupo. Kibo. Dari akaanza kuona kama ni mauzauza. Dari akakimbia kuja kuwapa taarifa wenzie kwa kila alichokiona, lakini sasa wao wakawa hawamuoni. Ashionye anamuona vizuri tu. Kidonda cha Sami kikaanza kutoa damu. Ras akataka kumwaisha hospitali, lakini Ashionye akawaambia mkimpeleka hospitali ndipo mtakapokuwa mmeshamaliza. Ras akawaka akiamini haya yote yanaletwa na Ashionye. Kwa kuwa Ashionye ana uwezo wa kumuona, akaanza msako wa kulitafuta hilo jini. Hilo jini lenyewe sasa kama umeme wa mgao inakuja na kupotea. Wakiwa kwenye hali ya sintofahamu, Ras akaaga anaenda kupata kinywaji. Sami akamfata japokuwa mama yake amemuonya. Kufika jikoni, dada yako anahangaika kila draw, kumbe anachokitafuta ni kilevi. Ras bila shaka akamuonyesha. Ashionye akarudi pale alipoacha familia, akamuomba mama mtu ambaye ni Isioma aongee naye jambo la siri. Ashionye akamwambia Isioma kuwa hiki kitabu sijawahi kumuonesha mtu yoyote bali wewe tu. Huyu anaitwa Anioji, waumini wake unamuita Panga kwa walioteswa. Kuna kitu itakuwa hujaniambia. Isioma akauliza kivipi? Kumbe asili ya huyu jini liitwao Anioji ni kuwa Anioji alikuwa mpambanaji wa kivita, aliuliwa na watu wake aliokuwa akiwapenda sana, ikiwemo mume wake ambaye alikuwa mtumwa. Hivyo mpaka anakutokea ina maana kuwa kuna mtu mlishawahi kumtesa ama kumdhulumu haki yake. Mama akalipinga hilo akidai hajawahi kabisa kumfanyia ubaya mtu yoyote. Wakati wanazungumza hayo, Sami akaja akiwa ameshika kisu kama anataka kulikata chungwa. Ghafla akalitupa chungwa na kutaka kujichinja mwenyewe, lakini Ashionye akajua kabisa hili ni jini Anioji. Akaliuliza, unataka nini kwenye hii familia? Anioji akiwa kwenye mwili wa Sami akaanza kuimba, kisha Ashionye akaanza kulikemea kwa damu yake. Sami akadondoka chini huku akiwa anafurukuta. Ashionye akazidi kulikemea ili jini ili liondoke kwa Sami. Hatimaye jini likatoka kwa Sami na Sami akawa anabubujikwa mapovu tu. Sami akaomba maji, hivyo Ras akabidi akinge povu linalomtoka Sami, lakini bado Ashionye akauliza, ina maana huu wimbo alioimba Sami akiwa na jini bado hamuujui tu? Huo wimbo uliokuwa unaimbwa ni wimbo ambao aliuimba mtu ambaye aliyekuwa anateseka. Isioma na vijana wake wakajifanya kama hawajui. Ashionye bado akawa anahisi jini Anioji bado lipo mazingira ya hapo, akamwomba Ras atoke. Ras akaleta ujuaji, akang'atwa na Anioji aliye kwenye mwili wa Sami, kisha likamfanya Sami ajiue. Sasa Anioji akamia kwa Dari, akaanza kumsurubisha mama yake. Timi alipotaka kuingilia kati, Dari akamuwai, akakibamiza kichwa chake kwenye sakafu kama dafu, kisha akarudi tena kwa mama yake ili akammalizie kazi. Dari akanyonga na kunyonga tena na tena. Kwa bahati nzuri, Timi akamuwahi na kumpiga na fimbo ya gofu. Dari akiwa anakaribia kukata moto akasema kuwa amemuona Anna, kisha akatangulia mbele za haki. Mama akalia sana kumpoteza mtoto wake wa kiume wa kipekee, lakini Ashionye akalisikia jina la Anna. Baada ya kuona aambiwe ukweli, Ashionye akaona ni bora asepe zake, kwa maana akijua ukweli wote atapata sababu ni kwa nini Anioji anaiumiza hii familia. Ikabidi mama amwambie Timi aeleze kila kitu kuhusu Anna, naye Timi akaanza kueleza. Miaka 5 iliyopita baba na mama walimleta msichana kutoka kijijini, jina lake ni Anna Newi. Baada ya kufika ndiye aliyekuwa mfanyakazi wetu wa ndani, lakini alipofika tu baba na mama wakachukua simu na kitambulisho chake ili asiweze kuwasiliana ama kutoroka, na hapo ndipo ukawa mwisho wa uhuru wa Anna. Kuna muda alipokuwa akifanya kazi alikuwa akitamani hata kuangalia TV, lakini mama alimnyanyasa. Anna alifanya kazi hadi usiku wa manane, na alipomaliza alikuwa akiimba na akitaja jina la Anioji na tusijue ni nani. Mabaki yetu ya chakula tulimpa yeye ale, na kiukweli hatukuwahi kuona kama hili ni tatizo hata kidogo. Baba yetu ambaye ni Magnus alikuwa na udhaifu mbaya sana, asione chupi imepita anaitaka. Upwiru ulipokuwa ukimbana, ataenda kwa Anna, atafanya naye hata kwa dakika 5 tu, huyo ataondoka zake. Alipokuwa akirudi chumbani, baba alikuwa anahisi mama amelala, kumbe mama alikuwa akiyajua yote yanayoendelea, lakini moyo wa Anna ulizama kwa Dari. Kwa bahati mbaya, walipokuwa wakifanya yao, siku moja baba alifungua mlango na akawakuta. Baada ya siku kadhaa kupita, ikajulikana Anna ana mimba ya Dari. Dari akajaribu kila awezalo kumtoa Anna katika nyumba yao. Alichoambulia ni hata yeye kufukuzwa na mama yake mzazi na kuambiwa asirudi tena. Baba akapata hasira juu ya mimba ya Anna na mtoto wake ambaye ni Dari. Kwa hasira sana akaanza kumpiga Anna kama mbwa. Kila alipokuwa akipigwa, Anna alikuwa akiimba na kumtaja jina Anioji, na baada ya kipigo cha muda mrefu Anna akafa. Na ndipo hapo mpaka wa leo baba na kaka wakaanza kuwa maadui. Magnus, Isioma na Sami Wakamzika Ana kwa kumfukia msituni. Aise, Ashionye ndipo alipojua ukweli na kumlaumu Isioma kwa kutosema ukweli wote kwa muda wote huo. Ashionye akamweleza Isioma kuwa wimbo aliokuwa akiwimba Ana unaitwa Ebuoji, ni wimbo wa kuzimu na ndio uliomleta Anioji. Wakati wanazungumza, Ashionye akahisi Anioji amerudi tena, akamwambia Timi amwache mama yake kwanza, anaamini Anioji ashamwingia mama yake, na ni kweli Anioji huyu hapa. Isioma akachukua kisu na kuanza kujikita, kisha Ashionye akamwamuru Timi akimbilie kwenye gari yake na asitoke, kisha yeye akajipaka dawa ili apambane na Anioji. Anioji alipotaka amvae Ashionye, Ashionye akamwonyesha damu yake. Allah! Anioji akamwangalia vizuri Ashionye na kuona mbona kama mimi na huyu dogo tunaongea lugha moja. Kisha akamuuliza Ashionye, mbona unajiumiza? Hata usijisumbue sana, hawa ni haki yangu, ni lazima kisasi kitimie. Kisha Anioji akasepa zake. Timi yupo kwenye gari ya Ashionye, na unakumbuka Ashionye alilipaka hilo gari na damu yake. Anioji kati ya timu. Ashionye alipotaka kuingia ndani ya gari akarushwa kule na Anioji. Anioji akapiga vimbora vyote kuelekea kwa Timi na vikadunda, akapiga tena vikadunda, akapiga tena na tena na asifanikiwe. Aha, akajua hii ni kazi ya Ashionye. Akamrudia tena Ashionye na kumwambia, si nilikukataza usiingie kwenye anga zangu? Anioji akamshikisha kisu Ashionye ajiue. Ashionye akayakumbuka maagizo yote ya baba yake. Ashionye akasema maelekezo yaliyopo kwenye ile kurasa ambayo baba yake alimkataza asije akaisoma, na kumbe hayo maelekezo ndiyo yanayoweza kumlegeza Anioji. Anioji alivyolegea tu, Ashionye akapanda kwenye gari na kusepa zao. Kigiza kilivyoanza kupungua pungua, Ashionye na Timi wakaenda alipozikwa Ana, wakachimba mpaka wakalipata fuvu la Ana, na kumbe wakati huo Anioji yupo karibu. Sasa Anioji akamwingilia Timi. Timi akaanza kumpiga Ashionye na chepe. Baada ya vipigo kadhaa, Ashionye akafanikiwa kutoroka. Ashionye hakupiga raundi nyingi. Anioji na Timi aliingiliwa na jini huyu hawa hapa. Timi akawa anataka kumkita kisu Ashionye cha tumbo, lakini yote hayo yakiwa yanafanyika, roho ya Ana ikaja na kumstopisha Anioji. Anioji anadai hajamaliza kazi yake, lakini alipokosea Anioji ni kumuua Dari, kipenzi cha Ana. Anioji akahukumiwa na Mungu wa kuzimu kwa kupasuka vipande vipande. Ana akamwomba Ashionye aende kijijini kwao na akamweleze kila kitu baba yake. Ana akasepa zake. Baada ya miaka mingi sana kupita, Ashionye akaandika simulizi hii kwenye kitabu na kuifanya huduma hii kuwa rasmi kwa sasa. Ndugu yangu, vilio vya watu tunawafanyia ubaya ni lazima vilipwe. Kilio cha Ana dada wa kazi kikalipwa. Na huu ndio mwisho wa mali yetu iitwayo A Song from the Dark, yani nyimbo ya kuzimu. Hii ni Evvy Movies. Tafadhali subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kazi zote kutokea kwetu. Uwe na wakati ulio mwema.